Imam asema atajilisuna watatahaddathun, mwaketi mkituzungumza, mwaketi mkitutaja, mimi nayapenda majilisi hayo. Kwa hivyo anayekuja hapa, anayekwenda majilisi yoyote, anayewasha runinga yake akasikiza majlis, akasikiza dawa, akasikiza ulinganifu wowote katika ulinganifu wa Kiislamu, anahuisha moyo wake. Tusikubalini moyo wetu ufe kama ulivyokufa moyo wa Ubaidullah ibn Ziyad. Tusikubalini kabisa tufe nyoyo zetu kama kina Shimri kwa sababu ya pesa. Na ulimwengu watupeleka huko, ulimwengu watupeleka huko. Twaambiwa ukitaka kuingia kwenye Illuminati huna haja kutoka kwenye dini yako, lakini mambo unayokwenda kuyafanya kwenye Illuminati unayo tena dini. Na kinachotupeka ni wapi? Ni pesa. Ama si pesa jamani? Ha? Kinachotupeka kwa Illuminati nini? Senti. Lakini siku hizi utaona, ukiangalia hizo TikTok utaona kuna watu wamejitokeza kukwambia mimi ni jambo moja limenishinda ni kulala na joka. Na huna muhali. Hayawani ndiye atakayekuwa ndani ya nyumba yako. Wewe ndio waishi naye. Maisha ya upweke. Lakini tunataka nini? Ubaidullah ndiye aliyemghuri. Ataka nini? Na nufudha, ataka awe na sulta. Tutakubali jamani kughurika na dunia hii isiyokuwa na maisha yoyote? Dunia leo umeingia hapa, kesho ushatoka ushakwenda. Tusighurikeni na tunachokiona tukasahau maagano na ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyotuwekea ni kubwa zaidi kuliko haya tunayoyatamani, kuliko haya tunayoyaona mbele ya macho yetu, ambayo yatughuri, yatuharibu akili zetu, kumbe sio yaliyomo ndani yake.